Kifanya kaambia vijana wenzangu, hela zipo kwenye kilimo, hela zipo kwenye kilimo, na sisi wote tunakwenda kwenye kilimo. Kwa hiyo hela yangu nilopata leo nimeshamwambia Ali, mmesikia hapa, ameniambia atanitafutia eneo, atakata eneo, atahakikisha serikali inanipa eneo, basi na mimi rasmi najiingisha kwenye kilimo ili niweze kupata mihela. Kwa hiyo hivi karibuni mtakapoona mabadiliko yangu, jueni nimefuata njia ya ALIKIBA, mfalme wa Bongo Flava Afrika, mfalme wa bongo wa miondoko ya hip hop na pop, lakini mfalme wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Nimesema hip hop kwa sababu Ali nyinyi hamjui kama ana rap.
Kumbe na rap pale.
Nyinyi hamjui Ali kama ana rap, ndio maana nikasema mfalme wa hip hop. Hamjui ana rap, anaimba Bongo Flava, anaimba mapiano, anaimba kila aina ya mziki, mfalme ALIKIBA.
Okay, sawa.
Kwa pamoja tumshukuru. Nyinyi wote mlikuwa mjui hela zenu mziweke wapi. Hela alonipa Mustafa Batenga. Hela alonipa Mustafa Batenga yote na mkabidhi ALIKIBA, na yeye ataniongezea milioni 50, kwa hiyo nitakuwa na milioni 100 na kwenda kuchukua eneo kubwa najiingiza kwenye kilimo. Wasanii wengine waige. Msanii kama Mwambino hana anachokifanya zaidi ya kamali, hana anachokifanya zaidi ya kamali. Ameshabadilishwa na ule mapua, kuto yupo kwenye makasino kule, aache kule makasino asiende.
Okay.
Mshabe
Nimeona ALIKIBA ameposti, lakini watu wanadai kwamba amefanya collab na Davido na yupo kwenye album ya Davido. Hili ALIKIBA ameliweka sawa.
Inasemekana hivi katika blog kubwa za Nigeria.
sio inasemekana. Sio inasemekana. Davido ukija huku Tanzania utasafiria upepo gani? Naulizeni, ukija Tanzania utasafiria upepo gani?
Mwambie wewe DC.
Lazima usafirie upepo wa ALIKIBA. Ili ukue lazima ufanye matukio na wasanii wakubwa. Ili mfulani ukue lazima ushindanishwe na mtu mkubwa. Ili ukue lazima ujiassociate na watu wakubwa. Davido anataka kukua.
Kwa upande wa East Africa.
Sio East Africa, msikie mwandishi huyu.
Dunia kwa ujumla.
Duniani unazungumzia brand ya ALIKIBA, unazungumzia lidubwasha la duniani. Kwa lazima ujihusishe na mtu kama ALIKIBA.
Okay, sawa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tuseme kwamba ALIKIBA sasa hivi ndo mfalme kabisa kwa East Africa, sio Tanzania kabisa.
Sasa ndugu yangu unauliza taarabu Pemba, hivi nani anamshinda Ali kwa pesa? Nani anamshinda Ali kwa kuimba mziki? Ulienda kwenye show ya Mario ile. Tazama pale wasanii kibao, kuna wengine wamekimbia wameshindwa kuja baada ya kujua mfalme yupo. Tazama alivyoshika mic alivyoimba live, alafu angalia wasanii wengine walivyoimba. Lipo la kujifunza wasanii kwa ALIKIBA. Hawa wasanii wengine wote lipo la kujifunza kwa ALIKIBA. Lipo la kujifunza. ALIKIBA ameshavuka huko. ALIKIBA ameshavuka kuanza kuhangaika kutengeneza sio video utafute kiki kufanya. Ameshavuka huko, anafanya mziki wa watu wazima. Umesikia nyimbo ya KingsMusic Lala? Umesikia ile Lala?
Ina balaa.
Ule wimbo ukiusikiza kwa mara kwanza ukiwa na akili ya ujana ya ushababi huwezi kumuelewa KingsMusic. Lakini tulia ukiwa chumbani umekaa peke yako hauna mkeo. Sikiliza ile nyimbo. Utapata kitu. Mbali ya kuburudika utapata kitu. Kwa lazima watu tuwa recognize wakiwa hai. Tuwa recognize wakiwa hai.
Wakiwa
Na ili kujua ALIKIBA ni mkubwa, angalia matukio makubwa yote wanafanya na rais. Anaalikwa nani?
ALIKIBA.
Juzi Mheshimiwa Rais alikuwa na harusi nyumbani kwake.
ALIKIBA na Nandy.
ALIKIBA na Nandy walikuwa.
Tunamzungumzia ALIKIBA, msanii mkubwa wa kiume ambaye anaweza akakaa meza moja na viongozi wakubwa wa State House na wasiharibu mambo. Huwezi kumweka msanii kanywa kiduku, huwezi kumweka msanii kajichola matatu, huwezi kumweka msanii anavaa milegezo, huwezi kumweka msanii haujulikani anakula nini, huwezi kumweka msanii haujulikani leo unaamka mnene, kesho unaamka mwembamba. Hatuwezi kuwa na wasanii wa hivyo. ALIKIBA ame maintain. Humuoni ana kiduku, humuoni ana kajichola, humuoni ana miwaya kama mbwa, humuoni ana maplasta, humuoni anavaa milegezo. Ushamuona ALIKIBA anavaa milegezo? Umeshawahi kumuona? Ndio maana anaweza kaitwa kwenye viongozi akakaa na viongozi wa State House wakazungumza, kwa sababu ni msanii ambaye unaweza ukamwita na usiogope.
Brand yake inajitosha.
Yaani unaweza ukamwita ALIKIBA usiogope, ukasema jamani, kamera kaeni kwenye button nyekundu labda. ALIKIBA unaweza ukaa naye kwenye kikao kizito hata na State House, mkamaliza mkutano vizuri na mkaondoka. Sasa waiteni wasanii wenu watafuta kiki. Atakuja na mwanamke paja liko wazi, atakuja na mwanamke mara amechabusuana, atakuja na mwanamke, yani ni tafrani. Kwa lazima tuweke heshima kwa ALIKIBA, tumfahamu akiwa mapema. Kilimo alichojiingiza kwenye kilimo ndio msanii wa kwanza kujiingiza kwenye kilimo. Na unajua serikali yetu sehemu mbili zinazoingiza mapato ya nchi yetu ni
Agriculture pamoja na Na mining, madini.
Mining.
Kumbe mmesoma nyinyi waandishi kidogo mmesoma. Safi kabisa, I'm so proud of you. Kilimo na madini ndio sekta zinazoingiza mapato makubwa nchini. Na serikali ya awamu ya sita imeweka 60% ya mapato yake kwenye kilimo. Alimradi vijana wapende kilimo. Tazama, nani alowaza nje ya box?
Sio Ari, Ali.
Alikiba.
Sio Ari, Alikiba. Ni mtu wa kwanza kuchukua pesa zake kuwekeza kwenye kilimo Tanzania, na amewekeza kilimo kikubwa. Mwezi unakuja tunakwenda Dodoma, tunakwenda kuzindua irrigation system ya kilimo cha mboga zile za haraka haraka, mchicha, spinachi, kabichi, nyanya. Irrigation anakwenda kuizindua Ali
Dodoma huko.
Dodoma. Tunajua Dodoma ni pakavu. Utafanyaje? Utawashawishi vipi vijana waliokuwepo Dodoma waweze kujiingiza kwenye kilimo? Ali akaamua kuchukua eneo lake dogo, sio kubwa, kachukua eneo dogo, anawaonyesha vijana mfano. Jamani, mtakuja hapa, japo serikali nao ina irrigation system kubwa, wata introduce Dodoma na watagawagaia vijana, lakini Ali akasema mimi kama Ali, kwa sababu nina nyumba Dodoma na nina eneo kubwa, basi ile eneo sasa nilitambulishe rasmi kwa sababu ya irrigation system kwa vijana wenzangu, hasa wasanii. Utampata msanii gani?
Kabisa.
Nauliza, utampata msanii gani mwenye moyo kama Alikiba? Hakuna. You guys mnatakiwa mheshimu, you have to respect him. You have to recognize Mfalme Alikiba before he left the world. Before he left.
Kabla hajaondoka lazima tumpe heshima yake pia.
Mpeni heshima yake akiwa hai. Mwangalieni Ali kwa jicho la upekee la utofauti. Msimwangalie Ali kama wasanii wengine mnawatazama. Wasanii wahuni, hawajitambui, hawana heshima, hawana nidhamu mbele za watu. Mtazameni Ali kwa jicho la upekee. Ni kijana ambaye ana malengo ya kweli na nchi hii. Amewashawishi vijana tuingie katika kilimo na wote tunaingia kwenye kilimo. Nani kati yenu hataki kuingiza katika kilimo? Na ndio maana nimemwomba Ali asioe sasa hivi. Watanzania nataka tupate akili yake tuitumie sana. Asioe. Ndoa zimeshamshinda. Ndoa zimeshamshinda. Nimemwambia usioe. Ndoa huziwezi, ndoa tuachie sisi. Wewe tufungulie mipango sisi tujue tunapata vipi pesa. Kwa sababu ukioa wanawake watakwambia, "Oh, una spend muda kuwafungulia vijana riski." Mimi sasa Ali Mungu alimuumba kutufungulia vijana riski. Mimi sasa hivi sio mwenzenu. Wewe mimi unipate kimaisha.
Si hata kidogo.
Wewe nyinyi hapo wote makameramani hamnipati kimaisha.
Kweli.
Maisha yangu hali ya juu. Maisha yangu ya hali ya juu. Nipo karibu na Alikiba. Ananipa fursa za kilimo. Ananipa hela. Ananifanyia service gari. Zote hivyo ananifanyia Alikiba.
Upo karibu na tajiri Abudi.
Nipo karibu na Azizi Abudi, mbunge wa Morogoro. Nipo karibu na tajiri Mustafa, utajiri kijana ambaye nimeintroduce milioni 50 nimeintroduce, anaitwa Mustafa
Umetoka kupata milioni 50.
Uko karibu pia na Mwambino.
Batenga. Kwenye kupitia Wasafi Bet. Kaniajiri.
Uko karibu na Harmonize.
Tajiri ule.
Tajiri.
Kwa hiyo niwaambie wasanii lazima mjitambue wenyewe mapema. Usipojitambua hakuna mtu atakayekufuata kwambia jitambue. Wazungu wanasema charity begin at Charity begin at Mthaminini Alikiba kabla hajaingia kaburini.
At home. At home.
Sawa DC.
Mthaminini Alikiba kabla hajaingia kaburini. Hakuna cha lakini. Mthaminini Alikiba kabla hajaingia kaburini.
Kiba hajaingia kaburini.
Waambieni hawa wasanii wengine, Mwambino nani nani, waambieni waweke heshima kwa Alikiba. Waambieni.
Waweke heshima kwa Alikiba.
Okay, siku ya jana ulipost kwenye Instagram yako, uliko umepost picha wewe na Diamond mko kwenye yachi, lakini ukaja uka comment kwamba Diamond anatumia